Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopanga nyumba moja na majini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 5. Nilishtuka nikakaa. Nikawaza kama ninachosikia ni cha kweli au huyo alikuwa akisema hivyo ni mwanamke na ilionekana alitoka kuelekea uani. Nikatoka haraka. Nikaona kisigino cha mguu mmoja kikimalizia kuingia chooni. Nilirudi chumbani huku najiuliza kama hawa watu walisema vile kwa sababu wamejua mimi nimenunua bangi au na ni kwa nini wazungumze Kiswahili kwa mara ya kwanza siku hiyo. Baada ya dakika 2 nilimsikia akirejea chumbani kwake huku akisema, mimi mtu anayevuta bangi siku yoyote na mahali popote pale. Nikimuona nampeleka polisi ajue mimi ni nani. Haiwezekani watu wawe wanavuta bangi hovyo tu. Moyoni nikasema hata iweje, hii bangi leo lazima niichome humu ndani. Mkienda polisi, msipoenda mtajua nyie wenyewe. Wajinga sana nyinyi. Mimi siwezi kuishi katika mazingira magumu namna hii wakati pesa ni yangu. Kwa nini ustaarabu siwepo? Nilisema moyoni nikipeleka mkono mfukoni ili kutoa ile bangi niliyonunua mara ya pili. Niliipata nikaitoa. Niliiweka kwenye meza kisha nikaendelea kulala nikiusaka usingizi kwa nguvu zangu zote. Maana nilijisikia kuchoka sana. Hapo nilikuwa sijaenda chumbani kwangu. Sikumbuki ni muda gani nilipitiwa na usingizi. Ila nakumbuka wakati nalala ilikuwa saa 11 jioni. Nilipokuja kushtuka ilikuwa saa 12:30. Ina maana nililala kwa saa 1:30 tu. Jicho langu moja kwa moja lilitua kwenye bangi pale mezani, sikuiona. Nilihamaki kwa kusema, "Ha, nani amechukua bangi yangu?" Sikujibiwa na mtu. Ukimya ulitawala huku akili ikiniambia wale wapangaji wenzangu watakuwa wanahusika moja kwa moja na uchukuaji wa bangi yangu. Baada ya muda nilitoka mle sebuleni nikaenda chumbani. Nilifungua mlango na kusimama kwanza kabla ya kuzama ndani. Niliangaza kila kona nikabaini kitu cha ajabu sana. Niligundua kwamba kuna mtu alikaa kitandani kwangu kwa sababu nilipoondoka asubuhi nilikuwa nimekitandika vizuri, lakini muda huo kwa pembeni upande wa mbele kulikuwa na alama za makalio. Alama hiyo ilinipa picha kuwa aliyekaa alikuwa na makalio makubwa. Nilipoangalia chini kwenye kapeti nikabaini kitu kingine kwamba aliyekaa alikuwa na mafuta kwenye nyayo, kwani aliweka alama kuzunguka miguu yake. Aidha, nilibaini jambo jingine kwamba aliyekaa kitandani pia alikuwa akisimama na kutembea tembea, kwani alama za nyayo zenye mafuta.
zilionekana sehemu mbalimbali za chumbani kwangu. Mara nikasikia hodi kigongwa mlango mkubwa. Nilikumbuka ile sauti kwamba ilikuwa ya yule kijana msukuma mkokoteni wa maji. Nakuja, nilisema kwa sauti kupitia dirishani, kwani chumba changu na sebule yangu vilikuwa upande wa mlango mkubwa wa kuingilia. Basi nilitoka mpaka mlangoni. Nikafungua na kumkuta kweli ni yule kijana. Bro, vipi? Wapo wale watu? Ndiyo, nimekuja hivi. Nilimshika mkono nikamvuta kumwingiza ndani bila kusema naye. Nilimwelekeza vyumba vya wale wapangaji wenzangu, kisha mimi nikaingia chumbani kwangu. Nilikaa kitandani na kutega sikio kitakachotokea huko. Nilimsikia yule kijana akigonga mlango. Aligonga mara tatu. Kisha nikasikia mlango ukifunguliwa. Sikuamini macho yangu. Nilitaka kutoka, lakini nikasema nisubiri hadi mwisho nione kitakachotokea. Baada ya mlio wa kufunguliwa kwa mlango, ukafuatia mlio wa kufungwa, halafu kapita ukimya. Akilini nilijua wamemkaribisha na wakafunga mlango na sasa wanaongea naye huko huko walipo wao. Cha ajabu, kila nilipofuatilia ili kujua kama mlango utafunguliwa na yule kijana kutoka, sikufanikiwa kugundua hali hiyo. Nikaanza kuingiwa na wasiwasi. Ina maana tangu wakati ule hadi sasa bado wapo ndani. Wanaongea nini sasa? Au wanapigiana mahesabu? Si yule kijana alisema anadai pesa nyingi? Maswali hayo yote yalikuwa yangu, lakini majibu yake sikuyapata. Usiku uliingia. Muda ukazidi kwenda. Sikusikia ishara yoyote ya yule kijana kutoka. Zaidi sana nilisikia wale wapangaji wenzangu wakipika kwa kukaangiza kitu kama nyama. Mimi nilitoka, nikaenda kutafuta chakula. Nikarudi nacho nyumbani. Nikala, nikaenda kuoga. Nikaenda kitandani na kulala. Sikuona dalili ya mawenge mawenge wala mangamngam. Asubuhi niliamka kwa kushtuka, lakini sijui nini kilinishtua. Ila ni kama kuna mtu alinigusa mguu mmoja. Hakukuwa na kitu chochote chumbani mwangu. Nilitoka na kwenda kusimama kwenye dirisha, nikachungulia nje, kulikuwa shwari. Nilipotoka kuoga nikiwa navaa nguo ili kuondoka, nikasikia wenzangu wakitoka. Nilisimama tena dirishani, kwani kwa mtu anayetoka kwenye nyumba ile na kwenda popote ilikuwa lazima apite mbele ya dirisha langu. Baada ya muda walifungua mlango mkubwa. Nikasikia wakiufunga. Lakini baada ya hapo sikumwona mtu yeyote yule akipita mbele ya dirisha. Na mimi nilipomaliza kujiandaa nilitoka. Nikafungua mlango na kutembea zangu. Mbele kidogo nilikutana na watu kama 10 wamesimama wakiongea. Niliwasalimia nikawauliza kama kuna usalama. Usalama ni mdogo bwana. Kuna kijana mmoja amepotea. Tangu jana usiku walipotoka kwa mkewe akasema anafuatilia madeni ya biashara zake hajarudi. Alisema mzee mmoja ambaye alisimama akiwa amejishika mikono kwa nyuma. He, ni biashara gani anafanya? Niliuliza swali. Huwa anauza maji kwenye mkokoteni. Ha, ni yule muuza maji? Huyo huyo, alisema yule mzee. Akili za haraka nikasema hapa ndipo pa kujua wale wapangaji ni akina nani. Inabidi niseme ukweli ili waende polisi, najua polisi watakuja kukagua ndani. Lakini mbona jana usiku alikuja kwangu kudai pesa yake? Nilihoji kwa uso wa wasiwasi. Ulipomlipa aliondoka? Mwanamke mmoja aliniuliza. Sio kwangu, ila mimi ndiye nilimfungulia mlango, Alipoingia akawaulizia wapangaji wenzangu. Nikamwonesha chumba, akapiga hodi akakaribishwa ndani. Hukumwona kutoka? Kwa kweli sikufuatilia, maana na mimi nilirudi chumbani kwangu. Wale watu wakaniuliza kama naweza kuwapeleka pale nyumbani. Nikawaambia kwa muda ule hapakuwa na mtu, wanarudi jioni. Basi tunakwenda kuwaambia ndugu zake jioni watakuja. Si nyumba ile pale? Ndiyo. Basi tuliagana na mimi kuelekea kazini. Nilipofika kazini na kuanza kazi, akili zangu zikawa zimefunguka kitu. Nilijiambia kuwa wale watu wakijua ni mimi niliyetoa mchoro wote, je, nitakuwa salama kweli? Nilibaini nimechemsha, lakini nikasema moyoni kwamba potelea mbali. Wajue wasijue sawa tu. Yote ni mamoja. Kuna wakati nilipigiwa simu namba sikuitambua. Yaani ilikuwa ngeni kwenye kumbukumbu zangu. Nilijiuliza mwenyewe kwamba anaweza kuwa nani, lakini sikupata jibu. Awali nilisita kuipokea mpaka ilikata. Mpigaji akapiga tena. Nikaamua kuipokea sasa. Halo, nilivuta sauti.
Hujambo bwana?
Sijambo, ndio. Nani mwenzangu?
Hujambo. Hata kusalimiana pia unataka kujua nani? Ungeitika kwanza kisha ndipo uniulize ni nani.
Nimeshaitika sijambo. Nani mwenzangu?
Angalia sana bwana.
Alisema huyo mtu bila kujitambulisha, kisha akakata simu. Nilibaki nimeshangaa tu. Nikaanza kazi ya kuwaza kwamba anaweza kuwa nani na ni kwa nini aniambie angalia sana. Atakuwa jamaa wa nyumbani kwa vyovyote vile. Nilisema moyoni na kuamini hivyo, kwani kwa maisha ninayoishi mimi si rahisi kuwa na maadui. Basi mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio kwa wasiwasi. Nilijua nimeingia kwenye mapambano makubwa na wale wapangaji wenzangu. Basi niliendelea kufanya kazi, lakini sikuwa na amani tena. Mara alitokea yule mfanyakazi mwenzangu ambaye alinipa ushauri wa kupulizia bangi ndani ya nyumba ili kuwakimbiza majini au viumbe wote wabaya. Vipi mambo yako yamekwendaje? Mambo gani? Nilimuuliza huku nikiwa namtazama. Kisa cha kumtazama kwanza ilikuwa ni kujiridhisha kama kweli ni yeye au wale wapangaji wenzangu wameamua kunifuata live. Si yale niliyokuelekeza kufanya. Nilipomkazia macho sana, akasema ana kazi nyingi. Akageuza na kuondoka. Mlango ulipojifunga tu, nikajiegemeza kwenye meza na kuwaza mambo kibao. Ilikuwa kama nataka kusinzia, lakini nikasikia sauti kichwani zikisemezana hivi. Halo, hujambo bwana? Nani mwenzangu? Hujambo? Hata kusalimiana pia unataka kujua nani? Ungeitika kwanza kisha ndipo uniulize nani. Nimeshaitika sijambo, nani mwenzangu? Angalia sana bwana. Na mara nikasikia tena zikisemezana hivi. Vipi mambo yako yamekwendaje? Mambo gani? Si yale niliyokuelekeza kufanya. Nilishtuka na kusimama. Nikaondoka kwenda nje. Nilikutana na yule mfanyakazi tena akaniuliza kama naondoka. Vipi? Unaondoka saa hizi? Bado nipo. Kwanza nilisahau kukuuliza. Vipi? Ulifanikisha ile kitu ya kuvuta kama nilivyokuambia? Moyo ulishtuka. Nilijua ni watu wawili, kwani huyu angekuwa yule aliyenifuata muda ule. Asingesema alisahau kuniuliza. Nilifanikiwa kupata bwana, lakini nilisema nikimshika mkono. Nikamvutia pembeni kidogo. Kuna mambo makubwa kule. Kwanza unajua kama nimekuona wewe mara ya pili hii leo. Kivipi?
Aliniuliza swali. Nilianza kumsimulia kila kitu kuanzia zile bangi hadi nusu saa kabla sijaonana naye. Alishangaa sana. Akasema yeye ndiyo kwanza anaingia kazini. Alikuwa zake Kariakoo. Pia akasema kwa siku hiyo ndiyo kwanza ameniona mimi muda ule. Sasa itakuwaje ndugu yangu? Aliniuliza kwa sauti ya kunionea huruma sana. Sielewi. Sasa sikia. Mimi ninajua nitapata wapi bangi. Wewe usiku saa 1 niambie tukutane wapi. Nitakuja nayo halafu nitaiwasha na kuivuta mimi. Wewe huogopi? Niogope nini? Kufa? Nani ataniua? Si hao watu wabaya? Hamna, hawawezi. Nilimkubalia nikamwambia nitampigia saa 1 ili tukutane akiwa na hiyo bangi yake. Akili zangu hazikukaa sawa. Niliondoka kwenda kutafuta maji ya kunywa. Kisha nikaenda kupumzika kwenye kibanda cha kuuza vocha za simu. Pale mtu yeyote anayenijua angeniona. Angebaini nina matatizo mazito kichwani mwangu, kwani sikuwa sawa hata usoni. Muda mwingi niliwaza maisha ya kwenye ile nyumba, hasa usiku wa siku hiyo ambapo najua wale watu wakija ndio balaa litakuwa kubwa zaidi. Halafu usiku wa leo lazima watakuja kunifanyia maajabu yao, lakini dawa yao ni silale. Okay, kumbe bangi itapulizwa leo, kidogo itakuwa nafuu, nilijisemea moyoni mwangu. Nikashtuliwa na sauti ya kike nyuma yangu iliyoita jina langu, Humuli. Nilipogeuka nyuma nikamuona dada mmoja aitwaye Mwantumu Seleman. Niliwahi kuishi naye Mwananyamala. Akaniuliza habari za siku. Niliamua kumsimulia janga langu, lakini ghafla likaja gari. Akaingia huku akiniambia atanitafuta siku nyingine. Baadaye nilirudi kazini huku nikiwa na hali ya wasiwasi. Hata kazi zangu sikuzifanya sawasawa kama ilivyo kawaida yangu. Iliniuma sana. Muda wa kazi ulipokwisha niliondoka moja kwa moja hadi nyumbani. Sikutaka kupitia mahali siku hiyo. Lakini nilishakubaliana na yule mfanyakazi mwenzangu aliyesema atakuja na bangi yake. Wakati nafungua mlango mkubwa nilibaini wenzangu walisharudi, maana mlango haukufungwa na funguo. Nikaingia zangu ndani. Nilipofika kwenye mlango wangu wa kuingilia sebleni, wakati naufungua nikasikia mlango wa chooni unafunguliwa. Yaani ilimaanisha kwamba kuna mtu anatoka kule chooni. Ukisimama mlangoni kwangu, mtu akitoka chooni unamuona bila kificho, hususani kama anakuja vyumbani. Lakini pia hata akiwa anatoka kwenda uani utamuona kwa mgongoni. Nilisita kuingia nikiamini nitamuona mtu huyo. Basi nilianza kuona miguu ikitoka. Moyo wangu ukashtuka. Mara nikamuona mtu mwenyewe. Nilijikuta nikisisimka mwili. Niliamini naona kivuli chake na si yeye. Ni mtu mweusi, wakati nilitarajia angekuwa mweupe. Alivyozidi kunisogelea nikabaini kuwa ni yule kijana muuza maji kwenye mkokoteni. Ha, wewe vipi kwani? Unajua kuwa unatafutwa sana? Nilimwambia kijana huyo. Badala ya kunijibu alikata kona kuufuata mlango mkubwa. Na mimi nikamfuata kwa nyuma. Nilimkuta akiwa anamalizikia kutoka nje kabisa ya nyumba. Nilitupa simu kwenye kochi kisha nikatoka kumfuata. Na mimi nilifungua mlango ambao ulishaanza kurudi baada yule kijana kutoka. Nilishangaa kutokumuona popote kule nje. Wazee wawili walikuwa wanapita. Nikawauliza kama wamemwona mtu ametoka mlangoni pale. Wakasema hapana.
Ila kuna mbwa alitokea ndani kazunguka nyumba. He, mbwa tena? Niliwauliza wale wazee. Nao wakasisitiza kuwa ni mbwa tena mweusi. Mapigo ya moyo yalianza kunienda kwa mbio. Wasiwasi uliongezeka kiasi cha kunifanya niishiwe nguvu. Wakati huo wale wazee walikuwa wakimalizikia kwa mbali. Niliogopa hata kurudi ndani. Nikawa nimesimama mlangoni tu. Wazo lilinijia kwamba nimpigie simu yule mfanyakazi mwenzangu kumuomba aje haraka kwa sababu hali ni mbaya sana. Lakini simu nayo ilikuwa sebleni kwenye kochi. Nitaipataje? Yaani nitaifuataje kule ndani? Wakati niliamini tayari kumeshakuwa ukanda wa kifo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.